Nawashukuru sana Wakenya wenzangu. Majina yangu naitwa Murungaru, wengine wanaita Murungaru Murungaria, yote nakubali. Wengine Murungaru Kamiti, yote nakubali ni yangu. Kuna kitu ambacho nataka kuzungumza jioni ya leo, ya kwamba iko mambo mimi imeniumiza sana kama Mkenya. Ninapoona vile siasa yetu na vile watu wetu wa Mount Kenya na vile watu wengi wanaendelea kudanganywa. Kuna huyu ndugu yetu tunamuita Rigathi Gachagua, na ni ndugu yangu, nashukuru ni Mkikuyu kama mimi. Lakini ndugu yangu Rigathi Gachagua, ulitoka hapa miezi imepita pita ukaenda Marekani. Tumepata habari ya kwamba kule Marekani uliokota pesa mingi sana, mamilioni na mamilioni. Wengine wanakisia kwamba ni bilioni 6 na wengine wanakisia ni bilioni 8. Kwa hivyo wakati wa safari yako ya kule Marekani ulirudi hapa na pesa mingi sana, na watu wamekuwa wakienda huko Wamunyoro wanakuletea pesa mingi sana. In short, Rigathi Gachagua sio maskini. Rigathi Gachagua ako na pesa, lakini sijaona Rigathi Gachagua amekuja na project yoyote ya kusaidia watu ya Mount Kenya. Kwa mikutano yako hakuna kitu nimeona ukisukumia watu au kuwasaidia. Na watu wa Mount Kenya wamekuwa wakidanganywa na hii jina. Ni wakati ya kutetea kabila yetu, ni wakati ya kutetea Rorere. Hii jina Rorere inatumiwa kama uongo ya kudanganya watu. Hii ndio ilitumiwa 207, tetea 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 Rorere Rorere Rorere. Ni wakati Rorere tunaumizwa, kukawa na IDP hadi leo hiyo wajateseka, wanateseka wale ma IDP na hakuna mtu hata mmoja anawasaidia. Ni wakati sasa watu wetu waamuke, watu ya Mount Kenya, watu ya Mulembe, Watu ya Nyanza, Ukambani, mtu asije kukwambia kabila yetu, kabila yetu, kabila yetu, kabila yetu. Hii yote ni uongo ya wanasiasa. Hakuna kabila yako inasaidika katika hali ya siasa. Ni wanasiasa na mbinu yao ya kujificha katika kabila. Otherwise, msaada unafaa kuwa individual, kibinafsi. Wewe usaidike kinyumba yako, usaidike na mke wako, usaidike na mume wako, usaidike na familia yako, mama yako na baba yako na jamii yako, ki individual, kipeke yako. Hakuna maneno ya kusema ati huyu au huyu. Sasa mimi nauliza hivi, Rigathi Gachagua, umepokea pesa Marekani, ni project gani umefanya kusaidia Wakikuyu? Kwani hiyo pesa yako ulipewa Marekani, huwezi kupea Wakikuyu hata 1000 moja uwapange laini kwa hiyo mkutano? Nataka Wakikuyu kutoka leo, Wakamba kutoka leo, Waluhya kutoka leo, mahali kuna mkutano na Rigathi Gachagua ako hapo, muulize pesa ile alitoa Marekani, angalau akupee 1000 moja. Ni sawa, anasema Ruto aitishwe 3000, 4000 na 5000. Sisi hatutakuitisha hiyo pesa yote Rigathi Gachagua. Tunataka kila mkutano yako upee mtu angalau 1000. 1000, mtu aende nyumbani na kaunga na aende nyumbani na mboga, kwa sababu wewe ni expert ya kujua William Ruto anapeana. Na miaka 3 wewe unasahau, uliwadanganya wa Kenya waende kwa UDA, na wewe kwa hiyo miaka 3 ulipata pesa ukanunua hoteli, ukanunua vitu yote. Hiyo vitu ulinunua, wana watu ya Mount Kenya wako na share hapo. Kuna Mkikuyu anaitwa Njoroge au Kamau anakujaga kwako Wamunyoro, kwa sababu wewe hiyo pesa ulipata yote miaka 3, ako na kashare, kuna kitu anaweza pata pale. Wakenya, tusikubali wanasiasa watudanganye kwa misingi ya kabila yetu. Ati kabila yetu, kabila yetu tunaonewa, kabila yetu tutafanya. Hakuna maneno ya kikabila, ni wewe na familia yako na shida yako. Vile utatafuta pesa ulishe familia, upeleke mtoto yako shule, upeleke mtoto yako kwa matibabu. Hiyo ndio iko katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo leo William Ruto aliita Wakorino, na wakati Wakorino walienda State House kukutana na President William Ruto, nimesikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akikejeli ule mkutano na kusema ya kwamba eti wale Wakorino ate hata wameingia hasara, eti sijui walipewa 3000. Sasa wewe Rigathi Gachagua, si hata heri ungepea wale Wakorino 1000 moja? Kama William Ruto atapeana sako 5,000, milioni 5 kwa kila Familia kwa kila sako ya Wakorino, hata na wewe urushe 2,000,000, manake pesa umetoa Amerika ni mingi. Na hivi karibuni tunasikia unataka kwenda UK kuchangisha tena pesa mingi, urudi hapa na pesa. So watu wetu, msikubali kudanganywa. Hii ni siasa. President wetu William Ruto ana haki ya kupatiana pesa kwa kikundi chochote katika Jamhuri ya Kenya. Amepewa uwezo na katiba kwamba anaweza akasupport njia yoyote. Kwa hivyo wewe William, saa yote Rigathi Gachagua anatuambia ati ameambiwa, umeambiwa, ilikuwa hivi. Juzi ulituambia ati watu walikuwa wameenda huko Githunguri, ati ulijua na ulipigiwa simu. Wewe unapigiwa simu sana, ukaambiwa kuna watu walikuwa wamevaa kofia ya UDA, na ni kweli kuna wakora walitumwa huko na kofia ya UDA, lakini mbona wewe ndio ulikuwa wa kwanza kujua hata kama watu hawajapigwa? Kuna uwezekano kuna mtu alikuwa amejua hiyo kofia ni nani alikuwa ametuma hizo kofia za UDA, za DCP. Hizo kofia zilikuwa za DCP, sio za UDA. Na kama wenye walikuwa wanapiga watu walikuwa wamevaa hiyo kofia, ulijuaje kabla hata mkutano hujafanyika? Hebu ambia Wakenya ulijuaje? Manake ulikuwa kule Ukambani na wewe ndio ulibreak the news kabla watu hawajachapwa na watu wakiwa na hiyo, na ukasema ni mtu amekupigia simu. Ndugu zangu, huu ni wakati wa kusupport president wetu. President William Ruto, fanyia Wakenya kazi, usiogope. Hii ni makelele, makelele ya chura, makelele ambayo haiwezi zuia ng'ombe kukunywa maji. Songa mbele, saidia watu wetu wa Kenya. Na sisi ninaomba jamii ya Wakikuyu, jamii ya Mount Kenya, msikubali kupelekwa. Huu ni wakati Mungu ametupatia Chief Seer. Msikize sauti ya Chief Seer. Msipeleke pelekwa hii na maneno ya maombi. Niliona juzi ate kule Githunguri eti wazee ambao walikuwa wamevaa uniform inakaa ya Wakikuyu walichukua ile karabash wakaangusha chini. Jameni, karabash. Unaweza ambia Gen Z kuhusu karabash? Ati utavujia Gen Z karabash, Gen Z akusikize? Si ni ndoto ya mchana, vitu ilipitwa na wakati. Katika 21st century unaambia mtu ati nikikuangushia karabash utakufa. Mtu amesoma physics, mtu amesoma biology. Nyinyi acheni hiyo mchezo mko naye. Niliona mpaka wazee wengine wakibomoa, naona tu vijana tunaenda tunakuja kukanyanga kanyanga. Sasa hii ni maisha gani? So tunataka kusema hivi, Chief Seer, peana direction. Hii maneno ya vikundi mbalimbali katika Mount Kenya, it is too much. Ni kama biashara. Hata registrar of political registrar of hizi vitu anastahili aite hii watu yote. Kama ni kachara, kwa nini mko na kachero ya watu karibu 30? Ni za nini kama hamsikizani? Si zote zivunjwe ibaki moja. Lakini hamwezi kubali ibaki moja. Juu hizi ni basketi zenyu za kutafuta wanasiasa ili mpate pesa kwa tumbo zenyu. Hakuna mahali mumeweka ati mambo ya kachero ya Wakikuyu hapo. Ni nyinyi mnataka mjishipishe na mpate pesa muweze kusonga mbele. Kwa hivyo mimi naomba especially Gen Z na vijana wetu, msikubali kuingizwa kwa uongo ati mtu akikuangushia. Sasa unataka kuniambia wewe unanitazama, do you want to believe ati mtu akikuangushia karabash utakufa? Is that the narrative you want to bring to our children? Then tunawapeleka university namna gani? Ai, wasome ili waweze kutusaidia. Maisha yetu haijafika kwa karabash. Maisha yetu it's above karabash. Kwa hivyo tuweke karabash chini. Alafu kitu ili nikasirisha mpaka President William Ruto eti mnachukua karabash mnaangusha. Kwani William Ruto ni Mkikuyu? Haujui kule kwa Wakale hii karabash inakunywa kitu inaitwa murusik, maziwa. Kwa hivyo hata William Ruto akikuona unaangusha anashindwa, unaangusha kibuyu ya maziwa. Na hata inaangukaga na hakuna kitu inafanyika mtu. Juu ni ya maziwa. Karabashi ya maziwa. Karabashi ya maziwa iwezi laani William Ruto. Karabashi ya maziwa iwezi laani Wamuchomba. Alafu sisi kwa Wakikuyu kuna mtawala mmoja alikuwa anatawala nchi ya Wakikuyu. Alikuwa anaitwa Wangu wa Makeri. Kuna watu walijaribu mchezo kama hiyo tu kuangusha angusha hizo vitu. Huyu mama hakukufa. Huyu mama hakutoka kwa ufalme. Mpaka wanaume waelewe ya kwamba wanawake hatuwapigagi namna hiyo. Unawapiga kimapenzi, wanatupatia watoto, tunakaa katika njia moja. We embrace them. Siku ati tunaweza tukana mwanamke. Nani huyu anatukana mwanamke? Mwanamke ni mtu ya kupendwa, mwanamke ni mtu ya atupatie mtoto, mwanamke ni mama. Mama mzuri sana, mtu anastahili kutusaidia katika njia kubwa. Asanteni.